Yeremia 2:31 hadi 33. E kizazi, litazameni neno la Bwana. Je, nimekuwa jangwa kwa Israeli? E kizazi, litazameni neno la Bwana. Je, nimekuwa jangwa kwa Israeli?
Nimekuwa jangwa kwa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. E kizazi, unasikiza neno la Bwana? Anauliza, je, nimekuwa jangwa kwa Israeli? Anakuuliza wewe, je, nimekuwa jangwa kwako? Pale penye Israeli weka jina lako. Bwana Yesu apewe sifa. Pale kwenye Israeli weka jina lako. Bwana anauliza leo, amekuwa jangwa kwako? Maana jangwa ni nchi kame. Walioko jangwani ni watu wasio na tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu jangwa alitoe ushirikiano kwa wale watu kuboresha maisha yao. Jangwa. Wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri, walipofika katika jangwa la Parani, ndipo walipoanza kumnung'unikia Mungu na Musa. Wanamwambia, je, umetutoa katika nchi ya Misri kutuleta huku jangwani ili utuulie huku jangwani? Hebu tuambie wewe Mungu na Musa wako, kule Misri mliona kwamba hakukuwa na makaburi ya kutuzika sisi, hata mkatutoa kule mkatuleta jangwani kutuua? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu anauliza, unaitwa Eva, si unaitwa Kevin, si unaitwa Stella, si unaitwa nani sijui, si unaitwa Esther, si unaitwa Joshua, si unaitwa Maliki, si unaitwa nani? Anauliza, je, nimekuwa jangwa kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Twende mama,
Au nchi yenye giza kuu?
twende.
Mbona watu wangu wanasema, sisi tumetoroka, hatutaki kuja kwako tena? Je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake au bibi harusi mavazi yake? Lakini watu wangu wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizo na hesabu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi mmeshuhudia maharusi hapa yanafanyika. Mlishawahi kuona bibi harusi amesahau shera? Mlishawahi kuona bwana harusi amekuja na nguo ya kushindia hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Kama bibi harusi asahau shera yake, kama bwana harusi hasahau mavazi yake, Mungu anastaajabu na kuona, mbona watu hawa wananiacha mimi? Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyefanyika kuwa mapambo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye aliyefanyika kuwa uzuri wako. Hauwezi kuwa na uzuri kama uko mbali na yeye. Hauwezi kuwa na uzuri kama umefarakana naye. Hauwezi kuwa na uzuri kama hutaki yeye akutambulishe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anastaajabu kwa sababu watu ambao alitegemea wamfanye yeye kuwa fahari yao, wamfanye Yesu Kristo kuwa fahari yao, wamfanye Yesu Kristo kuwa uzuri wao, wamfanye Yesu Kristo kuwa hekima yao, wamfanye Yesu Kristo kuwa nguvu zao. Watu hawa wamemwacha ama hawajui. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu yeyote ambaye anapitia kwenye tabu ambayo imetoka kwa Mungu hapa. Hakuna hata mmoja ambaye tabu unayopitia imetoka kwa Mungu.
Hata kama hiyo tabu uliyopitia Mungu ameruhusu kwa utukufu wake, lakini hiyo tabu haitoki kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo tabu haitoki kwa Mungu, na hauwezi kutoka hiyo tabu, huwezi kuachana na hiyo tabu, huwezi kuiepuka hiyo tabu mpaka urudi kwake ili akuvushe kutoka katika hiyo tabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeye sio jangwa kwako, wala yeye sio nchi ya giza kwako. Yeye ndiye nuru yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye chemichemi ya maji ya uzima kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye nchi izaayo sana kwako. Yeye ndiye rutuba katika mazingira yote unayopita. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka urudi, na unarudije? Kwa kuweka tumaini lako kwake na kuamua kumwangalia yeye katika kila jambo unalopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijua kabisa kwamba tabu hii haitokani na Mungu, na ukishakubali kwamba tabu inatoka kwa Mungu, nisikize vizuri, ukishaamini kwamba tabu unayopitia inatoka kwa Mungu, ninakuomba, ninakushauri usiende kwa mchungaji yoyote akuombee. Unanielewa? Usije kwangu utasema nisipokuja kwako nitaenda kwa mchungaji wa jirani. Na kushauri hata kwa mchungaji wa jirani usiende, hata kwa nabii usiende, hata kwa mtume usiende, hata kwenye mkutano usiende. Ukienda kwenye mkutano uende kwa ajili ya mambo mengine, sawa? Na ukija kanisani uje kwa mambo mengine. Endelea kumwabudu Mungu katika taabu yako, endelea kumsifu Mungu katika taabu yako, kwa sababu hiyo taabu imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na kama unampenda huyo Mungu, usije ukaomba hiyo taabu ikuachie, kwa sababu taabu yako ndio mapenzi ya nani? Ya Mungu wako. Lakini mimi fundisho langu nini? Kwamba taabu yoyote unayopitia haitoki kwa Mungu. Lakini yeye anayeona taabu yake inatoka kwa Mungu, mimi si mzuri, kwa sababu ameamua kuamini hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ila usiombe hiyo taabu iondoke, kwa sababu hiyo siku taabu yako ikiondoka utakuwa umefarakana na Mungu. Kwa yeye anayeamini kwamba taabu anayopitia haitoki kwa Mungu, huyo akija nitamwombea na nakugarantia 100% kwamba hiyo taabu yako itaondoka, kwa sababu haitoki kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu haitoki kwa Mungu, Mungu ataiondoa hiyo taabu yako. Lakini taabu yako kama inatoka kwa Mungu, chonde chonde na kusihi na kuomba na kushauri, usije kutafuta kugombana na Mungu. Ila ninachojua kwa injili ambayo mimi nimefundishwa, injili ambayo Kristo amenifundisha, taabu yoyote haitoki kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anashangaa watu walioko tabuni hawamtafuti, wako jangwani, alafu wanafikiri kwamba hata yeye ni jangwa. Maana watu walioko jangwani waliopiga kelele na Musa, waliopiga kelele kwa Mungu aliye, Mungu alileta maji kutoka katika mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. Alileta maji katika mwamba. Katika ile jangwa watu wakanywa maji na kiu yao ikakata, wakaimba nyimbo za kumtukuza yeye kwa sababu wamekunywa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Walipotaka nyama, Mungu alileta nyama. Musa akauliza, je, nyama itatoka wapi Mungu? Je, tutachinja makundi yote? Mungu akasema hamtachinja kundi hata moja, lakini ijulikane kwamba mimi ndiye Mungu nifanyaye mambo yasiyowezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli wakala nyama kila iliyoitwa leo, lakini ilikuwa ni jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie lakini ilikuwa ni jangwani. Mwambie jirani yako ilikuwa ni jangwani. Kwetu maji itakuwa ni historia, kwetu nyama itakuwa ni historia. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, kama unabisha kwa ulize Masai, Masai kuchinja mbuzi ale ni taabu kwake, Masai kuchinja ng'ombe ale ni taabu kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko tayari akawinde, lakini asichinje ng'ombe wake. Ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli, walikuwa na wanyama waliotoa katika nchi ya Misri, lakini hawakuwa tayari kuchinja wale, hawakuwa tayari kuchinja wale. Wakamwambia Farao, Farao akamwambia, sasa mwende ninyi watu wazima, lakini ng'ombe zenu na punda zenu na kondoo zenu mtaacha. Musa akasema hatuachi hata ukwato nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaondoka na ng'ombe zetu na punda na kondoo zetu, lakini wanafika jangwani wanalia kwamba wanataka nyama, wakati wana mifugo hawawezi kuchinja, hawakuchinja wale.
Wanataka Mungu awape nyama jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akasema, mmemjaribu msiyemjua na sasa mtanijua. Akaamuru kwale kila siku wakatokea na wakala nyama jangwani mpaka wakasaza. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama unapita kwenye jangwa, Mungu wako sio jangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapita kwenye jangwa, ngoja nikwambie, neno la Mungu linasema kabisa kwamba ule mwamba uliotoa maji katika ile jangwa alikuwa ni Yesu Kristo. Ndiye mwamba aliyonywa maji, huyu anakaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kweli unapita kwenye jangwa, lakini yeye sio jangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye yuko pamoja nao ili katika ile jangwa upate kunywa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko pamoja nawe ili katika hilo jangwa upate afya. Yuko pamoja nawe ili katika hilo jangwa upate suluhisho la hicho unachokiita jangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, unapita jangwani lakini Mungu wako sio jangwa. Mwambie unapita jangwani lakini Mungu wako sio jangwa. Ana majibu yako katika hilo jangwa. Yeye ni majibu. Mwambie yeye ni majibu. Mwambie yeye ni majibu. Yeye ndio ule mwamba ambao wana Israeli waliunywea. Ule mwamba ndio uliotoa maji wakanywa wakasaza. Anauliza, je, nimekuwa jangwa kwako? Nimekuwa jangwa kwako? Nimekuwa nchi yenye giza, kwamba utembee kwa kupapasa papasa, kwamba utembee kama kipofu, utembee kama mtu asiyeona. Yeye anasema nimekuja ili wanaoona wawe vipofu na wasioona wapate kuona. Ni kweli tulikuwa hatuoni, na ndio maana tulitumikishwa na kawaida za dunia hii, lakini baada ya Yesu Kristo kuja akatuvuta kwake, akatuita kwake, yeye amekuwa nuru yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni kuona kwetu. Matatizo ulionayo yatokana na yeye, na wala yeye asingependa utembee katika matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku nimewauliza hapa, nani alimpokea Yesu baada ya kuona kwamba mimi Bwana na kila kitu, sasa ni saa ya kumpokea nani? Yesu Kristo. Kwa hiari yako ukaamua kumpokea Yesu bila tatizo lolote, ukampokea Yesu kama ziada, ukampokea Yesu kama ziada. Halo, yupo aliyempokea Yesu kama ziada? Yeye amesema njoni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wote waliokwenda kwa Yesu walikuwa na mizigo. Hata mimi wakati kwenda kwake nilikuwa na mizigo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikosa sehemu ya kutua. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa na kila kitu, lakini ukimkosa Yesu hicho kitu hakiwezi kuwa na maana kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa na mke mzuri, bila Yesu huyo mke hawezi kuwa na maana kwako. Unaweza ukawa na mume mzuri, lakini bila Yesu huyo mume hawezi kuwa na maana kwako. Unaweza kuwa na watoto wazuri kuliko wale wa Ayubu waliopata mara ya pili, watoto ambao wanatamaniwa na kila mtu, lakini hao watoto hawawezi kuwa na maana bila Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye utoshelevu na yeye ndiye utimilifu wa kila kitu chema. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunamuita uzuri wetu na fahari yetu. Ili tuweze kuonekana katika ubora tuliokusudiwa, lazima tuwe naye. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na Yesu, hata kama huna kitu, una kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukiwa na Yesu, hata kama watu hawakuoni kitu, lakini wewe ni kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kinachomstaajabisha Mungu kwamba watu wanaonekana hawana kitu, watu wanaonekana si kitu, watu wanaonekana si lolote mbele ya jamii ya watu, na wao wanajiona hivyo, na yeye anataka msijione hivyo, nyie ni kitu, kwa sababu mimi si jangwa kwenu, wala mimi sio nchi ya giza kwenu, mimi ndio uzuri wenu na ubora wenu na nguvu zenu. Maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati Ulipotimia, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa sababu hiyo hakuna yeyote aliye katika Kristo aliye dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu yeye amekuwa nguvu zetu. Usipoamini kwamba yeye ni nuru yako, usipoamini kwamba yeye anakuwazia mema, usipoamini kwamba yeye sio sababu ya mateso yako, usipoamini kwamba yeye yuko upande wako, mambo yako yatabaki kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Utamaliza mwenyewe. Utaona mambo yakibadilika, tabu itaendelea kuwa pale pale, shida itaendelea kuwa pale pale. Ngoja nikwambie, kama tatizo lako ni pesa, hata kama ukipata pesa haiwezi kuleta amani na haiwezi kutoa katika hilo teso. Utamaliza moja, litakuja lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mume, unaweza ukapata mume, lakini katikati ya kupata mume ukaona bora usingeolewa ama bora usingeoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nauliza, msio wanafiki, sawa? Unajua wanaume wengi wana tabia ya kuwasifia wake zao mbele za watu, na wake wengi wana tabia ya kuwasifia waume zao mbele za watu. Ni nani kati yenu ambaye aliwahi kupiga magoti mbele za Mungu akamwambia Mungu, nakushukuru kwa ajili ya huyu mke mwema uliyenipa au huyu mwema uliyenipa? Nani? Lakini mbele za watu, na mke wangu mzuri, na hata kumshika utamshika, na mume mzuri, mume wangu we. Hata akinikosa analia. Sawa, unamsifia mbele za watu. Uliwahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mke au kwa ajili ya huyo mume? Mzee, wewe kidogo umenipita. Mimi nina nywele kadhaa nyeusi japokuwa zinaweza kuhesabika. Wewe ni hata moja mkichwani. Uliwahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mke wako mzuri?
Kwa kweli bado sijafanya.
Hai, mzee miaka yote hiyo alikuwa na meno, sasa meno yameanza kupungua. Hajawahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mke wake. Basi mzee Pius, lakini kwa jibu lake na maana ndio jibu lako au ndio jibu la wewe mwanamke. Manake haujawahi kuona tofauti kati ya mke wako na wanawake wengine. Unanielewa? Haujawahi kuona tofauti kati ya mume wako na wanaume wengine. Haujawahi kuona kitu unachoweza kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Si kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msiende kugombana, kwa sababu kama huyo mwanamke hajawahi kumshukuru Mungu kwa ajili yako na wewe hujawahi kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Msiende kugombana, lakini nataka ujue kwamba huyo mke uliye naye au huyo mume uliye naye, kama si Mungu usingekuwa naye. Mimi namshukurugi Mungu kwa sababu wakati naoa sikumjua Mungu. Unanielewa? Heri yenu nyinyi ambao mnaoa sasa mnamjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Japokuwa pia kuoa ukiwa unamjua Mungu ni mtihani kuliko kuoa ukiwa humjui Mungu. Kwa sababu ukioa ukiwa humjui Mungu, wewe unaangalia kwa macho, ukiona pua ndefu, unataka mweupe, unataka mwembamba, unachukua. Lakini yule anayeoa akiwa anamjua Mungu, pamoja ni mzuri, ana pua ndefu, ni mweupe, je, ndiye mapenzi ya Mungu? Mtihani mwingine hapo. Ndiye anatembea vizuri, lakini ndiye uliyepewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nina sababu ya kumshukuru Mungu kwamba nakushukuru, sikukujua lakini ulinipa mke ambaye mpaka leo siwezi kujuta, mpaka leo siwezi kulaumu.
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kama vile wana wa Israeli walivyosahau kiu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa yako ya kusahau jangwa lako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa yako ya kusahau jangwa lako. Kama vile wana wa Israeli walivyokula nyama pasipo kujua kwamba watapata nyama, wakala nyama wakashiba, na wakaanza kusema nyama kila siku, nyama kila siku, maana nyama walikinai kula nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani anayekinai kula kinono? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo ndiye aliyetolewa kuwa sadaka na amefanyika kuwa kinono chako katika hiyo taabu yako, amefanyika kuwa kinono chako katika hilo jangwa lako. Bwana Yesu apewe.
Sifa. Hakuna kutafuta vinono, hakuna kutafuta maji, hakuna kutafuta nyama, hakuna kutafuta chakula. Yesu Kristo ni self container. Bwana Yesu apewe sifa. Ana kila kitu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tumeitwa kuishi msalaba. Tumeitwa. Mungu kwetu si jangwa wala sio kisa kinene. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye sio giza nene, yeye ndio nuru yetu. Unanielewa? Tulipo katika yeye, tuko katika nuru, nayo nuru yang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile ambavyo wana wa Israeli walisahau mateso yao, walisahau tabu yao kwa ajili ya kile alichofanya Kristo pale katika jangwa alilokuwemo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho ninachotabiri kwako siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Maadamu uko katika Kristo Yesu Bwana wetu, kile ambacho alikitaabikia msalabani kwa ajili yako ilikuwa ni utoke jangwani. Yeye sio jangwa kwako, amekuja akutoe jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye sio giza kwako, amekuja akutoe kwenye giza, na ni nuru yako. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kila unachotia mkono kufanya, yani nuru yako. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kila unachotia mkono kufanya, inawezekana kwamba unaona kwamba kwenye kazi yako ni jangwa, lakini kama vile alivyotoa maji katika jangwa, yeye na awe sasa chemichemi ya maji ya uzima katika kazi ya mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana katika ndoa ni jangwa tupu, unaangalia mume haeleweki ama mke haeleweki, lakini nasema ile kazi ya msalaba wa Yesu Kristo inatosha kuwa chemichemi katika ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile lililoonekana kuwa giza likadhihirika kuwa nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Sio giza. Usije ukamkimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukamkimbia. Kuna watu wanafanya makosa wakiwa katika jangwa, na badala ya kumkimbilia yeye aliye maji ya uzima, yeye ambaye aliye chemichemi, wanamkimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu alipotenda dhambi, Mungu alipokuja, alichofanya Adamu alifanyaje? Alikimbia. Alikimbia. Lakini kuulize, unamkimbia Mwokozi ili upate msaada kwa nani? Ni kweli una makosa, lakini ni saa ya kukimbilia kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwombea, kajua yuko hatua nzuri, lakini katikati ya safari Mungu akaniambia, huyu mtu sivyo unavyomuona, huyu mtu amesharudi nyuma. Juzi tukakutana, nikamwambia habari yako, akasema nzuri. Nipe maendeleo, akasema mazuri. Nikamwambia mazuri, mazuri tu, sikuelewi unaposema mazuri, mazuri namna gani? Akanieleza. Nikamwambia hata sasa unanidanganya wewe, 1 2 3. Akasema sio kweli. Nikamwambia mimi mwongo, wewe mkweli. Ondoka ofisini kwangu. Kama mimi mwongo, wewe mkweli, ondoka ofisini kwangu. Unawezaje kuongea na mtu mwongo? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kupataje msaada kwa mtu mwongo? Kwa hiyo ondoka mpaka siku ukijua kwamba mimi ni mkweli utarudi. Amerudi ananiambia, unajua ulichokuwa unaongea ni kweli, mimi nilikuwa najiuliza nitakwambiaje. Na huyo ni mtu anayetaka nini? Msaada. Nilikuwa naogopa nitakwambiaje, lakini ni kweli unachosema ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokosa mbele za Mungu unatakiwa kukimbilia kwa nani? Kwa Mungu. Unapomkosea Mungu unatakiwa kumkimbilia Mungu. Maana unapomkimbia Mungu unakimbilia kwa nani? Kwa Shetani. Shetani ambaye ni adui yako, Shetani ambaye ndiye anayetia ukwazo ili usiwe na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa haijalishi mambo yako ni mabaya kiasi gani, lazima uyaweke wazi ili Mungu akusaidie. Hakuna haja wewe uonekane mzuri wakati mbaya.
Yanahitaji lawama na hukumu. Unapomrekebisha anasema mchungaji anakuzamia rohoni, eti naye anakuzamia rohoni, anakuzamia rohoni. Utamzamia rohoni babako? Baba yako ni baba yako. Mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Huwezi kumzamia rohoni baba yako. Baba yako anakuroga, mfuate mwambie baba, acha mchezo wako. Lakini usiache kumpa heshima yake kama nani? Kama baba. Kwa sababu ile kwamba anakuroga haina maana kwamba sio baba. Lakini pia ile kwamba anakuroga usimwache tu, nenda mwambie baba, wewe unaniroga, waacha maneno yako. Mungu apende, waacha kuniroga. Mimi sio meki. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mungu wangu ana hasira, nikimwacha anaweza akakupa taabu. Baba, mimi nakupenda. Alafu endelea kumheshimu kama baba. Watu wanaotaka kuishi miaka mingi na heri duniani wanaheshimu wazazi wao. Na si wazazi wa mwili tu, hata wa kiroho. Unaweza ukafa kiroho usife kimwili. Ukaheshimu baba zako wa kimwili, ukaacha kuheshimu baba zako wa kiroho. Utaishi miaka mingi na heri duniani kimwili, lakini kiroho utakuwa mfu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo waheshimu baba zako na mama zako. Waheshimu. Waheshimu. Na imeandikwa, enyi wazazi, msiwakwaze watoto wenu. Ndio maana hataki kuwakwaza, na ndio maana nimeongea swala nini la sherehe. Sitaki wazazi wakwaze watoto wao. Watoto wanakula hawajashiba, wanasema kama mchungaji angechanga sisi tungeshiba. Sasa kala bila. Na siku hizi mnaweka majuisi. Unaona mke wa mchungaji katoka na juisi anaishikia hapo kwenye pochi, anaondoka. Moyo unaharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Naambia vitu ambavyo vipo, sitaki muumie. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi najua madhara ya kutokuheshimu wazazi. Na ndio maana wakati mimi nimeondoka Katoliki, niliondoka kwa halali. Niliwaambia naondoka. Wakasema wengine wakanisifia, wengine wakanitukana, lakini mimi nikaondoka kwa nini? Kwa amani. Kwani najua wale ni wazazi wangu na sijawahi kuongea neno kwao baya, kwa sababu ni wazazi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama wewe unatukana wazazi wako wa zamani, uache hiyo tabia. Unamtukana wa Katoliki, acha hiyo tabia. Unatukana wa Lutheri, acha hiyo tabia. Unatukana si dhehebu gani, waacha hiyo tabia. Wao ni wazazi wako. Kwa kuwaheshimu, Mungu atakuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijakwambia uwafuate, nimekuambia ufanyeje? Uheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sijui kwa nini nazungumza jambo hili. Inawezekana taabu unayopitia inahusiana na dharau yako kwa wazazi wako. Ile unayoona jangwa umesababisha mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Uko hapa kwa sababu walikulea katika ujinga wao ukafika hapo ulipo. Umenielewa? Ukija kumdharau mwalimu wa darasa la kwanza, unajua mwalimu wa darasa la kwanza ukimpa hesabu ya darasa la saba haiwezi. Unajua hiyo? Haiwezi, kwa sababu sio fani yake. Yeye amepewa kiwango hicho ili akusaidie katika hali hiyo, akusaidie katika hatua hiyo. Mwalimu wa darasa la saba mpe hesabu ya form 1, inaweza ikamshinda. Lakini haimaanishi kwamba hana akili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wazazi wako wa kiroho walikupa kile walichokuwa nacho. Unanielewa? Kile walichoona kwamba kitakusaidia wewe kurithi uzima wa milele walikupa. Hata kama Kusaidia wakati huo kukufanya ukae katika amani, katika imani, japokuwa ulikuwa unaamini uongo, lakini kwa wakati huo kilikusaidia kukaa kwenye imani na Mungu akajua kwamba huyu mtu ananiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu aliona imani yako kwake, hata kama ulikuwa unaamini uongo, ndio maana alikuonyesha njia sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wale kazi waliofanya hautaki kuiona kwamba si kitu, kwa sababu Mungu ameiheshimu. Na kama asingeheshimu asingekutoa wewe kule, kwa sababu usingeweza kuwa thamani katika mikono ya watu waovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wakati ule ilimpendeza Mungu mikononi mwao, na majira alipofika akakutoa akakuleta katika sehemu nyingine ili uende hatua nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kama mama yako hakukuwa katika uzazi. Waliomwambia push, angefanya hivi ungetoka. Wanamwambia push, anasema hamna cha kupush, hamna cha kupush. Unakufa. Sasa ni sawa na wazazi wako wa kiroho. Walipush kama maumivu aliyapata. Leo tuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tuko hapa. Mafanikio yetu wana mchango. Mafanikio yetu wana nini? Wana mchango. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako usiwatukane, usiwabeze, usiwanenee uovu, waombee neema. Waombee neema. Mimi babangu amefariki. Alifariki mwaka 2002. Babangu alifariki. Nilikuwa simjui. Lakini leo natamani kwamba babangu angekuwa hai nikamhubiria Injili. Nikimkumbuka, japokuwa siwezi kubadilisha matokeo, lakini roho inaniuma. Bwana Yesu apewe sifa. Roho inaniuma. Kwani kwa sababu najua babangu amekufa katika hali ambayo hakumjua Mungu. Yamkini ningekuwa nimeokoka, ningeshirikisha neno la Mungu akanielewa, akaokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi kuona maisha yake si kitu kwa sababu amekufa. Kwa sababu naye alihitaji uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtu ambaye Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zake. Vipi baba zetu wa kiroho? Vipi baba zetu wa kiroho? Vipi mama zetu wa kiroho? Bwana Yesu apewe sifa. Tunapofurahia uzima wa milele, tunapofurahia mema yaliyo katika kazi ya msalaba, lazima tuwakumbuke wazazi wetu. Lazima. Lazima. Hakuna mtoto mwenye akili ambaye anafurahia baba yake afe. Uongo kweli? Hakuna mtoto mwenye akili anayefurahia mzazi wake kufa. Ukiona hivyo, huyo mtoto ana shida. Kama vile hakuna mtoto mwenye mzazi mwenye akili anayefurahia mtoto wake kufa. Wazazi wote ukiwauliza watakwambia bora mimi nitangulie, mtoto wangu afanyeje? Aendelee kuishi. Huyo ni mzazi mwenye akili. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio inawezekana wazazi wako wa kiroho hawajasimama kama wazazi hata sasa, kwamba hata uwepo wako mahali hapa hawakubaliani nao, lakini haimaanishi kwamba wao sio wazazi wako. Sikwambii uwafuate katika upotevu wao, lakini uwaheshimu kama wazazi wako na uplay part inayokupasa kwa wazazi kwa kuwaombea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nimeeleweka. Nimeeleweka. Nifanyie kazi. Mama, twende Warumi sura ya 5.
Warumi sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
Na
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu.
basi Ili asomaye apate kufahamu. Tumeanza mstari ngapi hapo? Wa 9. Anza mstari wa 7.
Rumi 5:7.
Ili anayesoma, anayesikia aweze kupata picha.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki.
Ni shida kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki. Kwa nini ni shida mtu kufa kwa ajili ya mwenye haki? Mwenye haki hahitaji msaada wa mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwenye haki hahitaji msaada wa mtu mwingine. Kwa nini hahitaji msaada wa mtu mwingine? Haki yake inamshuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Haki yake inamshuhudia, kwa kuwa haki yake mwenye haki itakuwa juu yake na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa hiyo mtu mwenye haki hahitaji msaada wa mtu yeyote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye ni mwenye haki na matendo yake yanamshuhudia. Nimeeleweka hapo? Mzee Pius, tuko pamoja? Mama, rudia.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki.
Kwa kuwa ni shida Mtu hawezi kufa kwa ajili ya mwenye haki. Okay, ukifa kwa ajili ya mwenye haki unamsaidia nini? Mtu ana haki yake, hahitaji msaada. Hiyo ni haki yake. Usipompa haki yake, hiyo linakuwa deni. Bwana Yesu apewe sifa. Usipompa haki yake, hiyo linakuwa deni. Yeye ni mwenye haki. Kwa hiyo ni shida mtu kufa kwa ajili ya mwenye haki.
Lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Lakini Inawezekana mtu akathubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, unaweza ukawa mwema usiwe mwenye haki. Kuwa mtu mwema na kuwa mwenye haki ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwenye haki hahitaji msaada wa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu haki yake inamshuhudia mwenyewe kwamba anastahili kupewa haki, na asipopewa haki hiyo ni deni. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, tuko Warumi ngapi hapo?
Warumi 5.
Tuko Warumi 5.
Amen.
Basi tunarudi hapo, lakini naomba uende Warumi 4. Naomba uende Warumi 4. Hebu soma mstari wa 4.
Rumi 4:4. Lakini kwa mtu afanyaye kazi,
Kwa mtu afanyaye kazi,
ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiki kuwa ni
neema, bali kuwa ni deni.
Bali kuwa ni deni.
Ni deni.
Kwa nini deni? Kwa sababu huyu mtu amefanya kazi, usipomlipa anakushtaki. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu amefanya kazi, usipomlipa anakushtaki. Kwa hiyo ujira wake sio neema, ujira wake sio msaada, ujira wake sio zawadi, ujira wake sio fadhili. Ujira wake ni nini? Ni deni. Mtu afanye kazi, ujira wake ni deni. Kwa sababu amefanya kazi, lazima umlipe. Amefanya kazi, lazima apate ujira. Kwa nini? Kwa sababu amefanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kulipwa ni haki yake. Lakini Inawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Unajua kuna watu wema mpaka wanasifika mtaani, eh? Jamani amepata tatizo, jamani, fulani, fulani ni mtu wa watu, fulani ni mtu wa watu, fulani ni mtu wa watu, ni mtu mwema. Kuna watu wanajitoa kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajitoa kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikuulize, kabla Yesu kufa msalabani, wewe ulikuwa mtu mwenye haki? Ulikuwa mtu mwenye haki? Okay, tuache. Tuache. Haukuwa mwenye haki. Kabla ya Yesu kufa msalabani, ulikuwa mtu mwema? Hello? Ulikuwa mtu mwema? Muulize jirani yako, ulikuwa mwema? Nafikiri kila mtu akiangalia background yake, akiangalia historia yake, yeye mwenyewe anaona hey, huko ambako nilichomolewa kweli nilikuwa kwenye machaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka wakati niko chuo, nimetoroka chuo, nimeenda mjini. Sasa wakati narudi, nilivyoangalia nyuma kule, nikaona gari ya principal ndio inashuka hivi. Nilichofanya, niliruka nikaingia kichakani, gari ikapita. Gari ilipopita, sasa nirudi barabarani, nikakosa njia. Kila mahali miiba. Kila mahali miiba. Nikawa najiuliza, hivi nimepitaje? Nimepitaje mpaka nikafika hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama iliwahi kukuta. Nilikosa njia ya kupita kwa sababu wakati napita sikuangalia miiba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa amani ishakuja, nataka nitoke. Nimekosa njia. Kila mahali nikiweka mguu hivi miiba, nikiweka mkono miiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiangalia kule ambako Yesu alikutoa, na ndio maana watu wengine tukiwaambia simulia ushuhuda wako hawasimulii. Ukiwaambia simulia ushuhuda wako, Yesu alikutoa wapi? Hebu tueleze fahari zako wakati huko Misri zilikuwaje? Watu waongee. Akijiangalia alafu akaangalia hiyo historia, anajua nitadistort historia yangu, yaani heshima yangu sasa hivi itaharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini heshima gani kama sio huyo Yesu? Hiyo heshima ungepata wapi? Tulikotolewa ni pabaya sana, hatukustahili kuwa hapa tulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu angekuwa na hasira na sisi, tusingekuwa hivi tulivyo. Kama Mungu angekuwa na chuki na sisi, tusingekuwa hivi tulivyo. Kama Mungu angekuwa na ubaya na sisi, tusingekuwa hivi tulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya upendo wake. Kwa nini? Ametupenda upeo. Na ndio maana shangaa tunamkimbia yeye baada ya kumkimbilia yeye. Tumemwona kuwa jangwa baada ya kuona kwamba yeye ndiye sababu ya kutoka kwetu katika jangwa. Tumemwona kama giza nene wakati yeye ndio sababu ya sisi kuwa nuru. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Kristo alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako hapo tulipokuwa tungali bado ni wenye dhambi. Hatukuwa wema, hatukuwa wenye haki, tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa wabaya, lakini alikufa kwa ajili ya dhambi zetu hapo tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kama alikufa kwa ajili yetu hapo tulipokuwa tungali wenye dhambi, ni ushuhuda kwamba anatupenda upeo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba anatupenda kwa sababu ya matendo yetu mema,
Usije ukajisifia matendo yako mema. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna, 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 hakuna. Usije ukajisifu kwa sababu ya matendo yako mema. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako hapo ulipokuwa ungali mwenye dhambi. Alikufa kwa ajili yetu hapo tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ni shida mtu kwa ajili ya kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini inawezekana kwa mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Sisi hatukuwa wenye haki, sisi hatukuwa wema, sisi tulikuwa wa dhambi, sisi tulikuwa wabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu mwenyewe alithubutu kufa kwa ajili yetu pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi na wewe hatutakii kujisifia matendo yetu tulionayo leo, kwa sababu ya matendo tulionayo leo yamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, japokuwa una matendo mema leo, lakini haya matendo hukuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe leo unayotukana wazinzi, wewe ndio uliyekuwa mzinzi namba moja. Bwana Yesu apewe sifa. Leo umeshinda uzinzi, leo umeshinda wizi, leo umeshinda ukahaba. Si nguvu zako, bali nguvu zake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye sio jangwa kwako, yeye sio giza nene kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alitaabika kwa ajili yako. Hayo matunda unayoyataka kuyaona, hayo matendo unayotamani kuyaona, hayo aliyatabikia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo usisifie matendo yako, msifie yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, ili wewe upate kuona matendo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapotaabika, unapoona tabu, hautaki kuangalia tabu, bali yeye aliyekufa kwa ajili yako ili akuepushe na hizo tabu, ambaye leo amefanyika kuwa utoshelevu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni rahisi kujisifia kama Richard hapa akajisifia kwa gani yake, kama mimi hapa nikajisifia kwa mahubiri yangu. Lakini nikuulize, una nini ambacho hukupewa? Nina nini ambacho sikupewa? Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vyote tulivyo navyo tumepewa. Kile ambacho tunaweza kukitoa leo kwa ajili ya ufalme wa Mungu akitokana na sisi, kinatokana na yeye aliyetupenda hata akaitoa nafsi yake hapo tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa nini? Kwa anayetuona sisi amuoni Jovin, anamuona Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani, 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 natamani watu wote wangejua kwamba matendo mema tulionayo hayatokani na sisi, wangempa Kristo utukufu na heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani kila ile jema iliyoko ndani yangu watu wangetambua kwamba yatokana na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima unayoiona ndani yangu wangejua kwamba itokana na mimi, bali inatokana nani? Na Yesu Kristo. Naye hakuipata bure, aliigharamia kwa mauti yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana dhambi ilinyang'anya uhuru wangu, dhambi ikanyang'anya hekima, dhambi ikanyang'anya kila chema ambacho Mungu alikiweka ndani yangu tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini kwa kazi ya msalaba Bwana amerestore. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kazi ya msalaba Bwana amerudisha. Dhambi tuliyofanya ilitufanya tuwe mali ya mwingine, yaani Ibilisi ambaye ni adui yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu alipoamua kujifunua kwetu, alituokoa, alitutoa dhambi, akaondoa giza la dhambi, akaondoa giza la uovu, akaondoa taswira zote na sura zote na kila muonekano uliotokana na uovu, akatufanya kwa watu wapya. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tuliokuwa tunahofiwa, akatufanya kwa mji wa makimbilio. Bwana Yesu apewe sifa. Ungejua hivyo, ungetamani katika kila jambo kwako Yesu Kristo apate kutukuzwa. Ungejua hivyo, ungetamani dhambi ikae mbali na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, tuendelee.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Naomba utembee na ufahamu kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe
Bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwa kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu wakati tungali wenye dhambi. Sasa tuendelee hapo mama.
Basi zaidi sana,
Basi zaidi sana kama alikufa kwa ajili yetu hapo tulipokuwa tungali wenye dhambi, zaidi sana
tukiisha kuhesabiwa haki
tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake.
katika damu yake,
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu anakufa kwa ajili yetu, tulikuwa tungali wenye dhambi, tulikuwa watu tunastahili kulaumiwa na kushutumiwa kwa sababu ya makosa yetu, tulikuwa wadeni. Yesu apewe sifa. Tulikuwa wadeni, tulikuwa wadeni. Rudia mstari wa 10 mama.
Wa 10, wa 9 tuko wa 9.
Haya, 9.
Basi zaidi sana kisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
tutaokolewa na ghadhabu
Yeye. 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 Yeye.
tunaokolewa na ghadhabu, tumeokolewa na ghadhabu kwa aliyekufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Yeye. Dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hatukuwa wema, hatukuwa wenye haki, hatukuwa watakatifu, tulikuwa wenye dhambi. Akathubutu kufa kwa ajili yetu. Basi tukisha kuhesabiwa haki, sasa amekwisha kufa kwa ajili yetu na sasa tunahesabiwa haki. Amesha kufa kwa ajili yetu wakati tulikuwa tungali wenye dhambi, lakini sasa ni wenye haki. Tunahesabiwa haki katika damu yake. Damu yake aliyomwaga msalabani hata mauti imetufanya sisi tuhesabiwe haki. Sasa ni wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kamo. Fanya hivi. Kamo.
Come on.
Yaani kama umetoka usingizini sasa unajikakamua. Kama.
Come on.
Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, haukuwa na haki, ulikuwa mdhambi, ulikuwa unastahili kwenda jehanamu, na ulikuwa mali ya ibilisi, ulikuwa mali ya kuzimu, ulikuwa mali ya moto usiozimika. Bwana Yesu apewe sifa. Ulimtenda Mungu dhambi kama nilivyomtenda dhambi, lakini akaonyesha pendo lake kwetu sisi, mimi na wewe, akathubutu kufa kwa ajili ya dhambi zetu tukiwa bado tungali wenye dhambi, na sasa kwa damu yake tunahesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kama. Mama, mstari wa 9.
Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshahesabiwa haki katika damu yake. Damu yake ndiyo haki yetu, damu yake ndiyo utakaso wetu, damu yake ndiyo utakatifu wetu. Tumeshahesabiwa haki kwa damu yake. Ni ghadhabu gani ambayo itakuja juu yetu? Bwana Yesu apewe sifa. Ni ghadhabu gani? Aliona ghadhabu, alikuwa na ghadhabu kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakumbuka ukisoma Kutoka, mama usiende huko. Ukisoma Kutoka 33, Mungu anamwambia Musa kwamba Musa, mimi sasa sitaenda na nyinyi. Sitaenda na nyinyi Musa. Nitakachofanya, nitatuma malaika watangulie. Kwa sababu najua wana wa Israeli ni watu wenye shingo ngumu. Nikiingia katikati yenu dakika moja, nitawamaliza. Nitawamaliza. Siwezi kwenda nanyi kwa sababu ni wenye shingo ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema siendi nanyi kwa sababu nikishuka katikati yenu nitafanyaje? Nitawamaliza. Anaijua ghadhabu yake ilivyo. Ni ghadhabu hiyo iliyokuwa inatukabili sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye ndiye aliyesema atendaye dhambi mshahara wake ni mauti ya milele, jehanamu ya moto. Ni amri yake, ni agizo lake. Kwa hiyo tulistahili kwenda jehanamu mimi na wewe. Tulikuwa raia wa jehanamu mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Akatuokoa kwa damu yake, akatuhesabia haki kwa damu yake. Hata imani yenyewe haitokani na sisi, ni kipawa tulipata
Kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hivi tulivyo hapa tulipo ni neema yake, ni upendo wake, ni nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye hapa ama hakuna alivyo jinsi alivyo kwa sababu ya hekima alionayo, kwa sababu ya elimu alionayo, kwa sababu ya mali alionayo, kwa sababu ya utajiri alionao, kwa sababu ya watoto alionao, kwa sababu ya mume aliyenaye ama mke aliyenaye ama nguvu alizonazo. Tuko hapa kwa nguvu zake na kwa neema yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anachotaka ujue zaidi sana, tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Hii ghadhabu anayozungumzia hapa sio ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Sio ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu ghadhabu ya shetani ilitupeleka katika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani akajihakikisha kwamba sisi ni mali yake, jehanamu lazima twende. Lakini yeye akatupenda, akatutoa katika ghadhabu ya shetani, akatuepusha na ghadhabu ambayo ingetuangukia kutoka kwake, kutokana na utii wetu kwa shetani, akatuhesabia haki tukawa wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Leo yuko enzini kwenye maisha yako. Leo yuko enzini kwenye kazi yako. Leo yuko enzini kwenye ndoa yako. Leo yuko enzini kwenye mipango yako. Leo yuko enzini kwenye huduma yako. Sema yuko enzini. Sema Yesu yuko enzini. Yuko enzini akijua kwamba wewe ni mali yake. Unanielewa? Yuko enzini akijua kwamba wewe ni mwenye haki wake. Yuko enzini akijua kwamba kwa damu yake amekutakasa, kwa damu yake unahesabiwa haki, kwa damu yake umelipiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa damu yake umefutiwa deni. Bwana Yesu apewe sifa. Anauliza, bado unaniona kuwa ni jangwa? Bado hujaona upendo wangu? Bado hujaona wema wangu? Bado hujang'amua mawazo nilionayo kwako? Bado hujang'amua jinsi ninavyokufikiria? Kwa lugha nyingine anasema, mimi kwako sio jangwa. Usijaribu kuniona kwamba mimi kwako ni jangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kwako si giza. Usijaribu kuniona kwamba mimi kwako ni giza. Bwana Yesu apewe sifa. Ila nimekuja kuwa suluhisho kwako katika jangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kuwa suluhisho kwako katika giza. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja niwe nuru yako katika giza. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ni kazi ya msalaba ambayo tukitaka kuelewa vizuri tutafsiri kama pendo la msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Ni pendo la msalaba, pendo lililogharimu uhai wa Bwana wetu Yesu Kristo autoe kwa ajili yetu, kuonyesha upendo alionao kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kufunua mawazo alionayo kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, Kristo sio jangwa, wala sio giza, wala sio nchi kame. Bwana Yesu apewe sifa. Umefika mstari ngapi mama? Hebu twende wa 10.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui,
Kwa maana sikia, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui,
tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake.
ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake.
Wake. Zaidi sana baada ya kupatanishwa,
Zaidi sana baada ya kupatanishwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zaidi sana baada ya kupatanishwa na Mungu,
Tutaokolewa katika uzima wake.
tutaokolewa katika uzima wake. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haya, twende mama.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui,
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, mwambie, kwa maana
kwa maana
ikiwa tulipokuwa adui,
ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu
tulipatanishwa na Mungu.
kwa mauti ya mwana wake.
Hapana mama, hapana mama, hapana mama. Hakikisha unasema na roho yake, sawa? Usiseme na sura hii, sema na roho yake. Hakikisha roho yake inasikia.
Kwa maana ikiwa tulipatanishwa, Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
Kwa maana mama, Kwa maana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa tulipokuwa adui wa Mungu, Mungu alitupatanisha na yeye mwenyewe kwa mauti ya mwanae. Kwa mauti ya mwanae. Sasa tumekwisha kupatanishwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Sasa tumekwisha kuwa mali ya nani?
Ya Mungu.
Sasa tumekwisha kuwa watoto wa nani?
Wa Mungu.
Sisi tumekwisha kuwa miliki ya nani?
Ya Mungu.
Anasema tutaokolewa katika uzima wake.
Wa
Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi tunasimama katika hiyo haki ambayo tumeipata kutokana na mauti ya Kristo na ufufuko wake. Ni ghadhabu gani? Ni hasira gani? Ni mateso gani? Ni mauti gani? Ni nguvu gani itakayotumeza kama Mungu ameamua kutuhesabia haki na ametuvuta kutoka jehanamu, ametutoa kwenye mikono ya adui zetu, mikono ya maradhi, mikono ya mapepo, mikono ya magonjwa, mikono ya mauti, mikono ya maskini, mikono ya misiba, mikono ya kila uadui. Ametuvuta tulipokuwa tungali wenye dhambi, akasema no, kwa habari ya Dickson umaskini basi, oh, kwa habari ya Rose maradhi basi, kwa habari ya Olympia mateso basi, kwa habari ya Agata umaskini basi. Akajua Bwana alishateta nao katika kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Waliteta na wewe kwa sababu walikuwa na sababu. Waliteta na wewe kwa sababu ulikuwa mali yao. Waliteta na wewe kwa sababu ulikuwa miliki yao. Leo amekutoa mikononi mwao, amekwisha kuteta nao. Amekutoa kwa mikono yao, amekwisha kuteta nao. Ameteta nao katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema na wewe anayekutisha, mwambie wewe ni nani? Muulize wewe ni nani? Hebu sema na moyo wako, ni nani anayeweza akakutoa katika pendo la Mungu? Kama yeye mwenyewe ameamua kwamba no, ghadhabu yangu haitaanguka juu yako, naamua kumtoa mwanangu afe kwa ajili ya dhambi zako, afute hatia yako, uhesabiwe haki, uwe mali yangu. Leo amekwisha kukupata, leo amekwisha kuwa wake. Ni nani? Ni ghadhabu ya nani itakayopata kibali juu yako? Ni nani mwenye nguvu ya kuondoa hiyo damu ya Yesu juu yako? Ni nani mwenye uweza wa kufuta thamani ya damu ya Yesu kwenye maisha yako? Ni nani? Ni nani?
Hakuna.
Mungu wa kwako si jangwa wala si giza nene. Katika hiyo tabu yako, yeye ni nuru yako, yeye ni nuru yako. Kubali ufahamu ukae ndani yako, uone matatizo yanavyokukimbia, uone uongo wa ibilisi unavyokimbia mbele zako, uone tabu na misiba na uadui na magonjwa na maradhi vinavyohama kwenye nyumba yako, uone njaa na umaskini vinavyokimbia hema yako. Neema imeshinda. Hautapata hicho unachotaka kwa sababu ya matendo yako. Mwamini Yesu. Awe haki yako ya kupata hicho unachotaka kupata. Mwamini Yesu. Awe haki yako ya kupiga hatua unayotamani kuipiga. Mwamini Yesu. Awe fahari yako katika tabu zote, katika vitisho vyote. Mwamini Yesu awe ngao yako. Mwamini Yesu awe fahari yako. Mwamini Yesu awe ubora na uzuri wako na ushindi wako na mafanikio yako na kila kitu ambacho unatamani kwenye maisha yako. Mwamini Yesu leo. Sema, Baba wa mbinguni, ilikupendeza usihame
Usiame, usiame. Ingia ndani. Ingia ndani. Sema, Baba wa mbinguni, ilikupendeza kwa kazi ya msalaba ya mwanao Yesu Kristo na ufufuko wake, uniepushe na ghadhabu yako, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na mimi nilikuwa mwenye dhambi tangu tumboni mwa mama yangu, lakini wakati ulipotimia, wewe Mungu ulinipatanisha na wewe, ulinipatanisha na nafsi yako hapo nilipokuwa ningali mwenye dhambi, lakini leo nimekwisha kuhesabiwa haki katika damu ya mwanao Yesu Kristo. Nimekwisha kuhesabiwa haki katika damu ya mwanao Yesu Kristo. Ni ghadhabu ya nani inayoweza kupata kibali juu yangu? Ni hasira ya nani inayoweza kupata kibali juu yangu? Ni mateso kutoka wapi yanayoweza kupata kibali juu yangu? Kwa sababu pendo lako leo katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo limenifunika na kuniepusha na ghadhabu yako. Na kwa sababu hiyo hakuna mtesi, hakuna adui, hakuna shetani, hakuna mzimu, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna majini wanaoweza kuinua ghadhabu yao juu yangu wakafanikiwa, kwa sababu pendo lako leo katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo ambaye ulimtoa kwa sadaka kwa ajili ya dhambi zangu, ukamfufua siku ya tatu, ili mimi nihesabiwe haki na niwe haki yako. Hiyo damu inanena mema, hiyo pendo inanena hata sasa kwa habari ya usalama wangu katika jina la Yesu. Usitoke kwenye uwepo. Usitoke kwenye uwepo. Be connected. Be connected. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kazi ya msalaba wa Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yangu kunipatanisha na nafsi yako hapo nilipokuwa ningali mwenye dhambi, imenifunua pendo lako kwenye maisha yangu. Niruhusu hilo pendo lifanye kazi ndani yako. Ruhusu pendo la Baba wa mbinguni leo katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo lifanye kazi ndani yako sasa. Niruhusu. Sema, Baba wa mbinguni, na ufungua moyo wangu kwa ajili ya pendo lako lililo katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Najua ili ni pendo la gharama, kwa sababu sikuokolewa kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au dhahabu, nipate kutoka katika mwenendo wangu usiofaa niliopokea kwa baba zangu, bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Yesu Kristo alilipa gharama kwa ajili ya wokovu wangu, alilipa gharama kwa ajili ya dhambi zangu, alilipa gharama. Sikuokolewa kwa hila, alilipa gharama. Sikuokolewa kwa ujanja. Yesu Kristo alilipa gharama, alilipa gharama, alilipa gharama, alilipa gharama. Na ikubali gharama. Gharama ilitolewa, gharama ilitolewa, gharama ilitolewa ili nihesabiwe haki. Gharama ilitolewa ili nisiwe mgonjwa. Gharama ilitolewa ili nisiwe maskini. Gharama ilitolewa ili nisirogwe. Gharama ilitolewa ili uchawi usinipate. Gharama ilitolewa ili nisitumikishwe na nguvu za giza. Gharama ilitolewa. Sema, Baba wa mbinguni, napokea uhuru ulio katika gharama iliyotolewa kwa ajili ya ukombozi wangu, kwa ajili ya wokovu wangu. Ghadhabu ya adui naipambanisha na hiyo gharama ambayo ni damu ya Yesu. Tulia.
Haijalishi ni kazi gani imefanyika juu yako, iwe juu ya nafsi yako, iwe juu ya roho yako, iwe juu ya mwili wako, iwe juu ya nyumba yako, hata katika kitanda unacholalia. Wamesema akisha lala hapa biashara yake imekwisha. Nasema gharama ililipwa, na natuma gharama, na sauti ya hii gharama, na sauti ya hii gharama, na sauti ya hii gharama katika nyumba yako, katika kazi yako, kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, kwenye mwili wako. Natuma hii gharama ambayo ni damu ya Yesu juu ya jina lako, popote jina lako lilipoandikwa, lilipofungiwa, lilipokamatiwa, lilipozuiliwa, natuma gharama ya damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu ambayo ni gharama ya ukombozi kwa ajili ya wokovu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Chochote kilichofungwa kwenye maisha yako kwa ila za adui, natangaza gharama ya damu ya Yesu ni wokovu na ukombozi wa kila kilichofungwa kwenye maisha yako, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kukomesha mateso na kilio na misiba na njaa na taabu na maradhi na magonjwa na kila uadui kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu. Gharama ililipwa, gharama ililipwa kwa ajili yako. Kataa hiyo taabu, kataa mateso, kataa uonevu. Gharama ililipwa, na kwa hiyo gharama wewe ni wako sasa. Umekwisha kuhesabiwa haki katika damu ya Yesu Kristo. Hakuna ghadhabu itakayosimama juu yako, hakuna ghadhabu itakayotenda kazi juu yako, hakuna ghadhabu itakayofanya kazi juu yako, juu ya nyumba yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako. Ghadhabu zote zimekomeshwa, umeepushwa nazo, umetengwa nazo kwa damu ya Yesu. Sio muda wa kusinzia, ni muda wa kujiunganisha na pendo la Mungu. Leo katika kazi ya msalaba, ione haki unayohesabiwa katika damu ya Yesu. Ione haki unayohesabiwa katika uzima wa Yesu Kristo. Na kataa uonevu wa ibilisi juu ya maisha yako. Kataa uonevu. Kataa kushindwa. Kataa vitisho vya adui. Kataa uongo wote wa adui anaosema juu yako. Vitisho vyovyote na mkono wote ulionyoshwa juu yako ili kuvuta katika upotevu. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu simama taratibu. Sema, Baba mbinguni, kwa sababu ya damu ya Yesu na kwa sababu ya haki inayohesabiwa katika damu ya Yesu, ninakataa uongo wote wa ibilisi kwenye maisha yangu. Ninakataa uongo wote wa ibilisi kwenye maisha yangu. Ninakataa uongo wote wa ibilisi kwenye maisha yangu. Uonevu wote wa ibilisi kwenye maisha yangu ninaukataa kwa jina la Yesu. Wewe ndio unajua ibilisi anakushuhudia nini, anazungumza nini juu yako. Ni wapi anasema kwamba huwezi? Ni wapi anasema kwamba huwezi kufanikiwa? Ni wapi anasema kwamba huwezi kufika? Ni mwili, ni jina, ni nini? Chochote anachofanya ibilisi kwenye maisha yako, sema kwa jina la Yesu, wewe uongo, ninakukataa kwa jina la Yesu, kwa sababu ya haki iliyo katika damu ya Yesu Kristo inayonishuhudia kuwa huru. Nakataa vifungo vyote, nakata vifungo vyote kwa damu ya Yesu. Nakataa uonevu, nakataa uongo wote wa ibilisi na majeshi yake walionena kwenye madhabahu za uovu, iwe usiku au mchana. Nakataa kwa jina la Yesu. Natoka katika kila kifungo, natoka katika kila gereza,
Aliyouandaa kwa ajili yangu. Natoka kwenye mitego na vifungo na misiba na mateso na hasara na hofu na kushindwa. Natoka kwa damu ya Yesu. Haya, tangaza kutoka kwa jina la Yesu. Sema natoka, mimi sio mtumwa tena. Natoka kwenye mateso, natoka kwenye vifungo, natoka kwenye migandamizo, natoka kwenye maradhi, natoka kwenye magonjwa, natoka kwenye udhaifu. Tangaza natoka kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Acha ustaarabu, acha ustaarabu, acha ustaarabu. Komaa katika kazi ya msalaba. Dai haki yako, ng'ang'ana haki yako, ng'ang'ana haki yako, maana unahesabiwa haki kwa damu ya Yesu. Ng'ang'ana haki yako, ng'ang'ana haki yako, ng'ang'ana haki yako, ng'ang'ana haki yako iliyo katika damu ya Yesu. Ng'ang'ana, kataa magonjwa, kataa maradhi, kataa madhaifu, kataa vifungo, kataa mateso, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa, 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 kataa utendaji wa nguvu, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba. Omba, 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 unatoka, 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 unatoka. Kataa kazi zote za giza na kila anachotamani ibilisi ndani ya maisha yako. Kataa vifungo vyote, kataa magonjwa, kataa maradhi, kataa maumivu. Sema damu ya Yesu inanishuhudia huru, nami niko huru. Tangaza huru wako, kwa maana damu ya Yesu ndivyo inayokushuhudia, inakushuhudia huru. Tangaza huru, tangaza uko huru, tangaza uko huru, tangaza uko huru kwa damu ya Yesu. Tangaza uko huru, tangaza uko huru kutoka katika hiyo mikwamo, kutoka katika hiyo vifungo. Tangaza uko huru kwa damu ya Yesu. Uko huru, uko huru. Tangaza uko huru kwa damu ya Yesu. Unatoka, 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 maana kutoka ni haki yako, huru ni haki yako. Unatoka, kamba zinakatika, vifungo vinakatika, mihuri ya giza inaondoka, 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 mihuri inaondoka, inaondoka, mihuri inaondoka. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Giza linakuachia, giza linakuachia, giza linakuachia, nguvu za giza zinakuachia, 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 zinakuachia. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Kamba zinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, magereza yanafunguka, yanafunguka, yanabomoka, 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 makaburi yanafunuka, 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 yanafunuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ni saa ya huru, ni saa ya huru. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Ni saa ya huru, ni saa ya huru, ni saa ya huru, ni saa ya huru, ni saa ya huru. Unaachiliwa. Ni saa yako kuwa huru, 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 ni saa yako kuwa huru. Unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru kwa damu ya Yesu. Ni saa yako, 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 ni saa yako kuwa huru, ni saa yako kuwa huru. Asante Roho Mtakatifu. Uhuru ni haki yako, ilitaabikiwa, ilinunuliwa kwa damu ya Yesu. Uhuru ni haki yako, Imefika, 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 imefika. Vifungo vinakatika, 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 vinakatika. Makaburi yanafuruka, makaburi yanafuruka, makaburi yanafuruka. Unatoka, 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 unatoka. Kazi yako inatoka, afya yako inatoka, jina lako linatoka, jina lako linatoka, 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 linatoka kwa jina la Yesu. Unatoka, unatoka. Usikate tamaa. Ni saa yako ya kutoka, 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 ni saa yako ya kutoka. Usikate tamaa. Saa ni hii, saa ni hii, saa ni hii, saa ni hii. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Ni saa ya kukoma kwa vilio, saa ya kukoma kwa mateso, saa ya kukoma kwa uonevu wa ibilisi, saa ya kukoma kwa nguvu za giza, saa ya kukoma kwa mikwamo, kwa vizuizi. Saa imefika ya kukoma roho shaka. Yako inaachiwa, uchumi wako unaachiwa, biashara yako inaachiwa, afya yako inaachiwa, ndoa yako inaachiwa, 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 inaachiwa. Popote ambapo walishika jina lako kwa ubaya, linaachiliwa, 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 linaachiliwa. Jina lako linaachiliwa, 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 jina lako linaachiliwa, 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 jina lako linaachiliwa, linaachiliwa, linaachiliwa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mambo yanafanyika, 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 yanafanyika. Mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika. Jina lako linaachiliwa, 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 linaachiliwa. Jina lako natangaza kuachiliwa, natangaza kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza huru kwa jina lako, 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 huru kwa jina lako. Natangaza huru kwa jina lako, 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 kwa damu ya Yesu,